Namshukuru Mungu ambaye ni mwema katika siku ya leo. Labda nianze kusema kwamba Bwana Yesu asifiwe, wewe ambaye unanisikia. Maana ni vizuri kumsifu Mungu wetu. Basi tunamshukuru Mungu ambaye siku ya leo ametupa wakati mzuri, ametupa wasaa wa kuonana mimi na wewe. Hili ni pendo la Mungu lililotoka kwake, maana kama ingekuwa ni kwa binadamu tusingeweza kuonana leo hii, labda ingekuwa habari nyingine, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyependa, ndio maana mpaka dakika hii tumeonana. Kwa jina langu naitwa Pastor John Sudi Kabelwa, natumika kwenye kipindi hiki cha Gracious Time. Ni kipindi bado nasema kwamba ni kizuri, maana kipindi ambacho kinachokupa habari za Mungu ni kipindi ambacho kimejaa neema, baraka na uwezesho wa kuweza kumfahamu yeye, kwa kuwa yeye ndiye aliyelitaka hili jina litamkwe na wanadamu, na ukitamka yeye atakusaidia. Jina hili litakuwa na uwezo wa kuweza kukuvusha katika maisha yako. Basi ni hebu tumwalike Mungu huyu ambaye ametupa nafasi hii tuweze kuomba mbele zake. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mapenzi mema, uliyejaa rehema na baraka za ajabu, ninakuinua na kukutukuza Bwana kwa jina lako lenye nguvu za ajabu. Mfalme wa amani, kutukutanisha mimi na msikilizaji huyu, kutukutanisha mimi na mtazamaji huyu. Asante kwa ajili ya upendeleo umempa siku nyingine ya kuweza kukutana, Mfalme wa amani, katika sehemu hii, katika madhabahu hii, tuweze kuongea Bwana maneno yako, tuweze kuongea Bwana habari zako. Nitie nguvu, nisaidie Bwana Mungu wa mbinguni, niyanene yale ambayo Bwana msikilizaji wako huyu na mtazamaji wako atayaelewa vizuri. Baba Mfalme wa amani, nikiyaomba haya yote kwa jina lako Yesu wa Nazareti, amen. Leo tutakuwa na somo letu zuri sana. Hili somo linabidi leo likuhamishe. Somo hili linasema ya kwamba ni nini kimekuchosha? Ni nini kimekuchosha? Kwa nini tumeleta somo hili, au kwa nini somo hili liko mbele yako siku ya leo? Katika mzani wa Mungu inaonekana ya kwamba hapo ulipo umepungua kiafya, umepungua kimaneno, umepungua kimawazo, umepungua kiutendaji wa kimungu. Ina maana kwamba vigezo vyote vya kukuruhusu wewe uwe kamili kama jinsi Mungu anavyotaka, leo amekuona kwamba umepungua. Kwa hiyo sasa leo Mungu anakuuliza ni nini kimekuchosha? Ni nini kimekufanya uwe katika hali hiyo ya uchovu? Hebu nitegee sikio mimi na wewe ili tuweze kwenda sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka. Nasema kwamba twende maana halisi ya neno kuchoka au neno uchovu. Asa maana halisi ya neno kuchoka ni mwili kukosa nguvu kabisa, au mwili kukosa hisia, na mwili kuathirika kiakili au kisaikolojia, wengi wanavyoita. Inaweza kutokana na msongo wa mawazo au inaweza kutokana na ukosefu wa kitu fulani, ndio kinachosababisha hali ya kuchoka. Lakini leo inabidi leo umjibu Mungu, ni nini kimekuchosha? Maana Mungu ameona kwamba kwa njia hiyo hutamwona yeye. Maana anasema kwamba vidhaifu vyote havitamwona yeye, chochote kilicho kinyonge hakitaingia kwenye ule mji, chochote kilicho kinyonge hakitamwona yeye. Maana amesema kwamba yeye hapa duniani ametuma kitu ambacho amemtuma mtu ambaye ni mzima, amemtuma mtu ambaye ni mwenye nguvu, hakutuma mnyonge wala hakutuma mdhaifu. Ndio maana unakuta mtoto anapozaliwa leo anakuwa ni mtoto mwenye nguvu, anarusha mateke, ngumi, kila kitu, anakuwa ni jasiri, sio mnyonge mnyonge. Leo amekuona wewe umepungua, anakuuliza swali, kwa nini? Ni nini kilichokufanya kuwa na hali hiyo? Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Wewe mwenyewe utajiweka vizuri na kuweza kujipima ya kwamba katika hali ulionayo kuna hitilafu ambayo ipo. Sasa kwa kuwa kuna hitilafu hiyo, inabidi kujiweka sawa ili Mungu apate kuweza kukutumia kama mtu ambaye tayari ni mtu ambaye unaweza kuwa na faida kwake. Maana katika hali ulionayo inaonekana kwamba wewe tena sio kama yule, sio kama jinsi Mungu alivyo. Wewe ni kitu kingine, una muonekano wa sura nyingine, sio sura ya kimungu. Inaweza kukufanyia ugumu wa kukabiliana na mahitaji yako katika maisha yako ya kila siku. Hali yako hiyo inaweza kukuletea ugumu ya kuweza kukabiliana hata na shughuli zako unazozifanya, kwa sababu ukiathirika kisaikolojia, hata kuendelea mbele unashindwa, hata kuinuka kitandani unashindwa, maana hakuna mwongozo mzuri. Na mwongozo mzuri kikaa katika hatua ya kueleweka, hapo ninakuambia kwamba utakuwa ni rafiki wa Mungu. Mungu hataki vitu vidhaifu dhaifu, maana anataka kupambana na shetani. Katika hali ulio nayo huwezi kupambana na shetani. Tunamwona mtu mmoja katika Biblia, na yeye vile vile alichoka. Anasema Mungu akaona ya kwamba kama analeta hasara. Tutasoma katika kitabu kile cha Wafalme sura ile ya 19 na ule mstari wa 4 hadi wa 5, alafu tutaruka ule mstari wa 7. Biblia ni kitu ambacho ni kizuri, ni mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe katika maisha yako uweze kwenda sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka. Maana inakuongoza kwamba hapa ulipo sio penyewe. Basi itakuambia habari za mtu ambaye yeye alichoka na Mungu akaona kwamba anamletea hasara, mpaka akamjibu kijeuri ya kwamba wewe unajiona umekufa, umechoka na unajitabiria kufa, lakini wapo watu ambao tayari nimeshawaandaa zaidi yako. Kwa hiyo akaonekana kwamba yule jamaa akaonekana kwamba hafai kitu tena, bora ajikaze aendelee. Tunasoma kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura 19 mstari wa 4 na wa 5. Nasema kwamba lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5 ambao unatueleza kabisa, anasema kwamba naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Naona sasa jinsi Mungu anavyoonekana, anavyochukiwa na udhaifu. Huyu ni nabii Eliya. Huyu nabii Eliya aliwaua makuhani wa Kibaali, Mabaali 400 wote aliwaua kwa sababu walikuwa wanapingana na Mungu, walikuwa wanakwenda kinyume na Mungu, walikuwa wanakwenda kinyume na utofauti na jinsi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo alipata ujasiri wa kuwaua, na alikuwa ana roho ya ujasiri, alikuwa na imani timilifu. Aliomba moto ukateketeza, aliomba moto ukateketeza sadaka, moto kutoka mbinguni. Alikuwa na imani kubwa sana na alikuwa na nguvu kubwa sana ya kiroho. Lakini alipowaua wale makuhani wa Baali, akaanza kusikia ya kwamba kuna mtu ameandika waraka. Mfalme yule akawa ameandika waraka. Kumbe sio mfalme aliyekuwa ameandika waraka ule, alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mke ya ule mfalme, kwamba Eliya, kuanzia dakika hii uko mikononi mwangu. Matangazo yakabandikwa kwamba kichwa chako kinatakiwa kitundikwe pale juu, kwa inatakiwa Eliya uuawe. Eliya alipozipata zile habari akanyong'onyea. Ule ujasiri wa kuwaua wale mabaali ukatoweka. Ule ujasiri wa kuomba Mungu akashusha moto ukateketeza ile sadaka ukamwishia. Akaa sasa naye sasa akaona, Ndio siku zangu za kufa hizi. Mungu akasema, ni nini kilichokuingia mpaka unajiharibia? Ni nini kilichokufanya mpaka unajisahau namna hiyo? Nilikutumia vizuri kwa imani uliyokuwa nayo, ulitenda makubwa. Leo hii kwa nini unakuwa katika hali hiyo? Mungu akamwambia kwamba sasa wewe unajiona kwamba wewe unataka kufa, haya kufa, lakini sasa mimi elewe ya kwamba sina hasara kwako. Wako manabii 70 ambao wamebaki kwa ajili ya kulitaja jina langu. Hapo Eliya Kiswahili kikamwisha, akaanza kutembea mwenyewe kwa miguu sasa kumtafuta, kuyasikiliza Mungu anavyotaka. Hapo ukiendelea kwenye habari hii akasema kwamba kunguru wakatumwa kwa ajili ya kumletea chakula, halafu akaambia kwamba inuka. Ule mstari wa 7 jinsi utakavyosikia sasa kwamba malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Mara ya kwanza alimwambia kwamba inuka ule. Akasema sio kwamba tafadhali inuka, hakumbembeleza. Akamwambia inuka ule, unatia aibu. Wewe ni jasiri, wewe ni shujaa, wewe ni wa kueleweka. Leo hii unajiombea ufe, nani inuka ule. Malaika wa Bwana akawa amejaa hasira, akamwambia inuka ule. Sasa mstari wa 7 akasema kwamba malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Ina maana ya kwamba akamwambia inuka ule, safari hii bado ni kubwa kwako, kwamba wewe unaona unataka ufe, hili nalo litapita, utajiombea ungue moto. Kifo unachokiomba sio kitu kidogo, ni sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo sana. Lakini sasa inuka ule, safari bado inaendelea mbele. Eliya akaendelea mbele na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo Biblia inamuuliza na inakuuliza na wewe, nini kimekuchosha? Labda ni magonjwa, labda ni mahitaji ya kupata watoto, labda ni udhaifu, labda ni kudharauliwa katika ofisi yako. Maana wengine ni mabosi, lakini kwa kuwa ameruhusiwa apitie kwenye changamoto, kila anachokiongea kwa watu wake inaonekana ni kichekesho. Kila anachokifanya anadharaulika, kila anachokifanya anaonekana kwamba anaharibu. Kila yani yeye anajiona kwamba anajituma, lakini ofisini wanamuona kwamba ni mtu wa kuharibu. Sasa katika hali hiyo, Biblia leo inauliza ni nini? Mungu anakuuliza wewe unayenitazama, nini kimekuchosha? Hebu leo sasa mtwike yeye asiyechoka, yeye asiyelala, yeye asiyehesabu mabaya, yeye asiyechoka kupokea hoja. Akasema kwamba leo hii niletee mimi. Kwa nini unataka ufe wakati bado hujatumika, wakati bado hujanipendeza, wakati bado hujaonekana kwamba wewe katika maisha haya inataka kumwabudu Mungu, bado hujamwabudu Mungu ipasavyo. Halafu unajiombea ufe kwa sababu ya changamoto, maneno, kama jinsi huyu alivyotamkiwa na mwanamke kwamba kichwa chake kinatakiwa kitundikwe kwenye mti. Yeye yule bwana akaona kwamba tena nife mimi itakuwaje? Basi bora Mungu uniue kwenye huu mti. Akajilaza, akajiombea roho yake ife. Hayo maombi ya na wewe, inawezekana na wewe ni mmoja wapo. Siku ya leo wewe lazima ufufuke, lazima ujiondoe katika hali hiyo, lazima ujiondoe kwenye hali ya kujiombea ufe. Anayetakiwa kufa ni shetani, sio wewe. Leo basi Mungu akuguse. Tuenda kuangalia mtu mwingine katika kitabu kile cha Hesabu, na yeye vile vile mambo haya akaonekana kwamba amechoka. Matokeo yake ikawa ni katika mambo ambayo ni magumu sana. Hapa tutawaona wana wa Israeli katika kitabu kile cha Hesabu sura 21 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Biblia inatuambia wazi kabisa kwa watu ambao wanaonyesha sura za kufa kufa, sura za kuchoka choka, kwamba hatapendezwa nazo. Biblia inasema ya kwamba wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zimekinai chakula hiki kidhaifu. Naona sasa ukichoka huna hata kuweza, yani unamlaumu hata Mungu. Ukichoka unakuwa huna hata aibu ya kuweza kuona kwamba wewe katika maisha yako unajihesabia haki, kumbe wewe mwenyewe ni wewe ambaye umeharibu. Biblia inasema kwamba hawa watu wakafa moyo kutokana na njia ile, na hawa watu wameahidiwa kwenda Kanaani, kwenda kupumzika kwenye pumziko lizuri kabisa, kwenye pumziko la milele, kwenye pumziko la raha katika uumbaji wa Mungu. Waenda kafurahie matunda ambayo Mungu amewaandalia, maisha mazuri ambayo Mungu amewaandalia wao. Kwa ajili ya uchovu wa safari ile wakaanza kufa moyo. Walipokufa moyo, ndio hapo wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kumlaumu tena, akasema kama wewe Musa na Mungu wako. Yaani ni watu wa ajabu hawa. Lakini sio kosa lao, maana watu walikuwa wamezoea kuteswa. Kwa hiyo wamezoea kupewa amri tu, kila kitu geuka, fanya hivi, fanya kule. Sasa wanapoona kumetulia, wanaonekana kwamba mambo yamepoa. Sasa wakamlaumu, wewe Musa na Mungu wako, mmetuambia kwamba tunakwenda kwenye nchi yenye mapumziko kwa siku chache, siku zimekuwa mpaka leo hii. Angalia sasa, chakula hamna, chakula kimekuwa yani ni dhaifu kwetu, maana kila siku tunakula chakula kile kile. Mungu akachukia. Mungu akaona sasa hawa watu namna gani? Lakini Mungu akawa ni Mungu wa rehema. Mungu akawa ni mtu ambaye yani yeye anaangalia tu, anachukulia. Inawezekana hata wewe kwa ajili ya chakula, kukosa chakula kizuri, unatishwa na chakula cha jirani yako, kwa sababu jirani anakula vizuri, jirani anafanya hivi, watoto wananungunika, mama na sisi tunataka wali, mama na sisi tunataka nyama, nyama huna, unachoka. Hata safari yako ya kwenda mbinguni unaona kwamba ni ngumu, unaamua kwenda sehemu na sehemu kwa ajili ya kuweza kujitia nguvu. Uchovu wako wakati mwingine mpaka unaamua kumlaumu Mungu kwamba na mimi bora nife tu, kama jinsi hawa watu walivyochoka njiani kwa ajili ya njia ile. Njia ya kwenda mbinguni ni njia nzuri. Njia ya kwenda mbinguni ni njia ya kuongea na Mungu, sio njia ya kuweza kuongea mambo yasiyoeleweka, sio mambo ya kuongelezewa, bali ni mambo ya kuongea na Mungu mwenyewe. Sasa hii njia wao jamaa walichoka, wao walizoea viboko tu. Mimi nakwambia ya kwamba Mungu kidogo akasirike, lakini huko mbele alisema Musa, hebu niacha na watu hawa niwaangamize. Lakini yeye Mungu akawa anawachukulia tu, maana amefanya agano nao kwamba lazima wafike kwenye ile nchi aliyewaahidi ya kwamba watapata pumziko, watastarehe, wataona wokovu wangu ukoje, watanijua mimi Mungu jinsi ninavyofanya kazi. Leo hii inawezekana na wewe kwa ajili ya kukosa chakula tu unalaumu Mungu, unalaumu viongozi, unalaumu mabosi, unalaumu kila tumaini lako. Umekosa tumaini la kila sehemu, umekosa kuendelea mbele kwa ajili ya ugonjwa ulio nao, kwa ajili ya kukosa chakula, kwa ajili ya mahitaji ya kimwili. Mahitaji ya kimwili, ndugu yangu, hayatakupeleka kokote. Mahitaji ya kimwili yatakufanya wewe kuwa adui wa Mungu, maana yatakubidisha sana, hata muda wa kumtafuta Mungu utaukosa. Lakini hebu siku ya leo mrudie Mungu wako. Hebu siku ya leo mwelewe huyu Mungu, mpelekee yeye fadhaa na dhiki zako na mateso yote aliyonayo. Kama ni njaa, kama ni mahitaji, kama ni magonjwa, yeye atakuponya tu. Maana Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Sijui uambiwe lugha gani mpaka uchanjwe chale ndio useme kwamba nimepona. Biblia inasema kwamba hebu sasa kilichobakia, simama kwa Mungu. Simama kwa Mungu ili uweze kwenda katika hatua nzuri. Nitasoma katika andiko lingine ambalo kitabu cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa 25. Inaeleza vizuri, kuna mtu mmoja ambaye maisha yake yalikuwa ndivyo sivyo.
Yalikuwa ni ya mateso kuliko wewe unavyowaza, kuliko wewe unavyojiona. Yeye aliona kwamba ni namna gani nifanye katika maisha hayo. Tutasoma kitabu kile cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa 25 hadi wa 27. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Lakini aliposikia habari za Yesu, Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Naona sasa mwanamke mmoja miaka 12, inasema kwamba alikuwa anatokwa na damu. Tena sasa Biblia inasema kwamba ile mstari wa 29 akasema maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemi chemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona. Amepona ule msiba, amepona msiba ule. Naona sasa mtu huyu miaka 12 nasema kwamba chemi chemi za damu zinatoka, kama vile mwanamke ambaye ametoka kujifungua. Sasa ndivyo damu zimetoka. Mwaka wa kwanza akaenda kwa waganga, mwaka wa pili mpaka wakasema kwamba wewe ni wakufa tu, wewe ni wakufa, sio wakupona, usisumbuke sana, usisumbue sana watu. Alihangaika kwa waganga, alihangaika kwa wachawi, alihangaika kwa madaktari wa kila aina ili apate uzima. Lakini Biblia inasema kwamba kila alipokuwa na hamia hospitali hii, basi chemchemu zilizidi. Alipokuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji hawa, mikono mingi ilimshika. Kila mkono ulikuwa unajaribu kusema kwamba yule ni kiboko, nenda Handeni, nenda kule Tanga, nenda kule Sumbawanga, nenda kule Bagamoyo, nenda kule, yuko kiboko. Lakini kila akifika kule, chemi chemi inatoka kwa nguvu, chemi chemi inatoka kwa nguvu. Yaani zile damu zinatoka kama vile ndio zimefunguliwa kama koki ya bomba. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke siku moja akasikia Yesu anapita. Siku moja akasikia Yesu yuko sehemu ile. Akasema kwamba basi nitaazimu tu, sitamwambia wala sitamwambia shida yangu, nitagusa tu vazi lake na mimi naamini kwamba nitapona. Na kweli alipoligusa lile vazi, msiba wake ukakatika pale pale, chemchemu zikakata pale pale, damu zikakata pale pale, nguvu mpya ikaingia. Biblia haikuficha jambo hili. Yule mwanamke akajaa furaha mpaka Yesu mwenyewe akastuka. Nini kimetokea? Ikaonekana ya kwamba uzima umeshaingia katika mwili wake. Ndugu yangu unayenisikiliza, inawezekana ya kwamba umetafuta uzima wako kwa manabii mbalimbali, lakini nikwambie kwamba nabii mkubwa ni wewe mwenyewe. Hapo hapo ulipo unaweza ukajitamkia kitu na Mungu akafanya. Mungu hachagui sehemu ya kukuponya. Mungu hachagui sehemu ya kuweza kukupa uzima wake. Mungu nyakati zote yupo. Tena anasema kwamba yuko katika mwili wako, katika moyo wako. Sasa wewe kwa kutokuwa dhaifu umechoka kuliko maelezo, umeonyesha sura ya kuchoka, ndio maana unaenda huku na kule, kama huyu mwanamke alivyokwenda huku na kule akitafuta uzima, akitafuta apate kupona. Lakini kama kadri jinsi anavyozidi kwenda ndivyo na hali inavyozidi kuwa mbaya. Damu ilikuwa inatoka machemchemu. Basi Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Mungu akawa amemponya, na Mungu alipomponya naye sasa Bwana Yesu akastuka, kitu gani kimetokea? Akajipeleka kwamba ni mimi. Alipomwambia ni mimi tu, Yesu akasema basi imani yako tayari imekupona. Hivi unashindwa nini imani? Unalia hapo ulipo, magonjwa na ndio maana shetani anakupata. Maana shetani anapenda kuonea vidhaifu ili kukuondoa kwenye tumaini, ili kukuondoa kwenye mstari wa Mungu, ili kukuondoa kwenye mafanikio ya Mungu, ili kukuondoa kwenye uzima.
Uzima wako unapatikana bure. Uzima wako sio kununua. Kule unaambiwa lete hela, kule unaambiwa sijui nini, utangulize chochote. Lakini yeye Yesu anataka utangulize roho yako. Hata yule mwanamke hakuambiwa tena nipe hela. Yule mwanamke alipogusa tu, Bwana Yesu hakudai chochote, ila akamwambia neno moja kwamba msiba wako umekwisha na imani yako imekuokoa. Lakini leo hii kila utakayemwendea kwa ajili ya uzima wako lazima dai malipo. Hasa malipo hayo akishakunani, yeye anaenda kustarehe, wewe na nani? Huyu mwanamke aliuza vitu vyake vyote kwa ajili ya kutafuta uzima wake, kwa ajili ya kutafuta kile ambacho kitamfanya aonekane kwamba katika dunia hii naye ni binadamu. Sasa ndugu yangu, umeonekana umechoka kijana wangu, umeonekana umechoka baba yangu, umeonekana umechoka mama yangu, umeonekana umechoka binti yangu, labda kwa kukosa wachumba tu umepata uchovu wa kutokuendelea mbele katika safari, unaamua kujiuza ili upate tu utoe nuksi, na kwamba hujatoa nuksi, basi utazidi kuongeza nuksi hizo, utaendelea kuongeza mikosi, hutatoa nuksi. Utakapotembea na Abdalla, kesho utataka utembee na John, kesho kutwa utataka utembee na Hamisi, kesho kutwa utataka utembee na Francis. Nini hiyo? Hawa wote wana kila aina ya magonjwa, utaambukizwa, matokeo yake utakufa mapema, na kweli utakufa. Udhaifu ulio nao, sura yako ya kufa itakujia, na wewe mwenyewe utakufa vile vile bila huruma. Wote unaowaendea hawana huruma na wewe. Wote wanaoendea wanataka kuchume, wote wanataka kustarehesha tu na wewe, wanataka kustarehesha miili yao. Ndugu yangu, dada yangu, kijana wangu, mama yangu, baba yangu unayenisikiliza, hebu siku ya leo mgeukie Yesu, mpe maisha yako ili akuponye. Mponyaji mkuu anayetamka uponyaji ni wewe. Ndio maana unapokwenda kwa dokta, dokta haongei chochote, wewe ndio unayeongea. Yeye anakuandikia tu afu anakupa karatasi unaondoka. Ina maana kwamba pale anayekiri uzima ni wewe. Sasa wewe unatakiwa kukiri uzima wako kwamba sitaki hii hali, potelea ndani, nimepotea, nimetembea muda mrefu, nimeteseka muda mrefu, lakini sasa ninaamua kumpelekea shida hii aliyeniumba. Na Mungu nakuambia kwamba hachoki wala hata sinzia wala hata kukatalia hata siku moja, maana anapenda watu wanayemwendea, anapenda watu ambao nyakati zote wanamtaja yeye. Yeye hataki watu wanaonung'unika, hataki watu ambao wanaojikinai, hataki watu ambao nyakati zote wanajiona kwamba hawafai, hataki watu wanaojiona kwamba hawawezi. Watu kama hao hawapendi, maana hawana imani. Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Matendo yako yako wapi ya kumwamini Mungu? Kauli tu imekujaa, lakini matendo yako tofauti na wewe. Unaonekana umechoka. Ondoa uchovu, mweleze Yesu, mweleze huyu, naye atakupokea vizuri, atakuweka katika hatua ambayo ni nzuri, atakuweka katika hatua ambayo yenye kufaa zaidi, maana anakujali kuliko viumbe wowote, anakujali kuliko lolote lile ambalo linaweza likatokea. Naamini ya kwamba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, siku ya leo kwako utaweza kuchangamka, utajichangamsha, utaweza kujiweka katika hatua nzuri. Maana wale wote wanaotumaini, ndugu yangu, na wenyewe wana matatizo mengi, na wenyewe wana tena, unapompelekea hela anashukuru, hakuna lolote ambalo analifanya zaidi ya kukuletea vitisho. Anakuambia kama umelogwa. Sasa yeye kama umelogwa, sasa anataka kufanya nini? Kwa hiyo jambo la kufanya, yeye mwenyewe kashindwa mambo kama hayo, basi ni imani yako tu anayoitumia ili upate kuwa mzima. Ndio maana unatembea unasema nimepona, lakini tatizo liko pale pale. Ndio maana ndoto hazikuishi, ndio maana kila siku nalia, misiba hauishi, kila siku nalia, magonjwa hayaishi kwako, kila siku nalia kwamba mimi maisha haya ni magumu kwangu. Lakini ugumu unauendekeza wewe. Leo unaweza kutamka neno na Mungu akakusaidia. Leo unaweza ukalipeleka mbele za Mungu na Mungu akakuweza kukuweka katika hatua ya kuweza kukuona kwamba mwanangu, leo umetamka. Hebu leo, siku ya leo, mgeukie yeye, mpe maisha yako, mtwike yeye fadhaa zako, toka kwenye hali hiyo, ondoka kama jinsi wakina Yakobo walivyokuwa wanaomba Yaani kama jinsi walivyokuwa wakina Elia wanaomba wafe. Wana wa Israeli walipokuwa wamechoka mioyo mpaka wakaamua kumtukana Mungu, kumlaumu Mungu, mpaka yani nyakati zinakuwa ngumu. Lakini siku ya leo yeye Yesu anataka kusaidia. Yesu yuko tayari kukusaidia ili upate kwenda katika hatua nzuri. Basi ndugu yangu, nisikuchoshe. Naamini ya kwamba siku ya leo umepata kitu kipya. Jichangamshe ili Mungu naye akupe vitu vyake. Mungu hawezi kupeleka vitu, hawezi kupeleka uzima wake katika mtu ambaye ni dhaifu. Anajua kwamba atadanganywa tu, ataondoka, atakayefaidi ni shetani, sio yeye. Kwa hiyo Mungu anataka akuponye wewe afu utumike kwake. Kwa hiyo ni vizuri ukapata kurejesha roho yako, kujichangamsha moyo wako, kuchangamsha akili yako ili uweze kumwendea Mungu. Basi utanifuata katika maneno haya machache ili Bwana apate kukupokea na kuweza kukusaidia. Basi tutaomba sala hii ya toba kwako. Sema: Ee Mungu, wewe uliye mbinguni, ninakushukuru siku ya leo. Nimesikia habari hii ya kwamba nimechoka, na kweli ndivyo nilivyo. Sasa leo hii nimeamua upya kuchangamka ili kuvipata vyako, maana vinyonge vyote sio vya kwako, vidhaifu vyote sio vya kwako, vinyonge vyote ni vya adui. E Mungu, nisaidie, nitie nguvu, niwezeshe, nishike mkono sawa sawa na mapenzi yako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Ondoa dhambi yangu yote Bwana. Bwana, kwa damu yako Yesu, ondoa kila takataka, ondoa kila udhaifu, ondoa kila unyonge, ondoa kila namna ya mambo ambayo hayakupendezi. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umeipokea roho yangu, ni katika jina lako Yesu, amen. Basi nitaomba kwa ajili yako. Naomba endelea kufunika kichwa, endelea kufunika uso wako ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Sasa kama wewe unajisikia hali nyingine, unaweza kumruhusu tu Roho, unaweza kumruhusu tu Mungu afanye operesheni yake. Nitaomba. Baba yangu Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa milele, wewe uliyejaa rehema na neema na nguvu za ajabu, ninakushukuru kwa rehema zako na upendo wako ulio mkuu. Ninamleta msikilizaji wangu huyu, dada, mama, kaka, kijana, kila mmoja kwa rika lake na mtoto, kila mgonjwa Bwana ambaye Mungu wa mbinguni amesikia maneno haya, kila ambaye ni dhaifu Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakemea udhaifu wote, ninakemea magonjwa, ninakemea nguvu za giza, ninakemea mateso, ninakemea kila usumbufu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakemea kwa damu ya Yesu Kristo, ninakemea kwa nguvu zote za Mungu kwa jina la Yesu, kwa mtu huyu vikapate kumtoka. Shetani toka, shetani toa udhaifu wako, shetani toa magonjwa yako, shetani toa mapepo yako kwa jina la Yesu. Mwache huru kwa jina la Yesu, mfungue kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, ninamfungua kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Kristo Nazareti. Huna nguvu yoyote kuweza kumiliki. Wewe sio muumbaji, wewe sio mtengenezaji, wewe ni mharibifu. Kwa jina la Yesu ninakukataa, na mpaka dakika hii ninakukemea, ninakuamuru acha, toka, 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 rabakasha, kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya Kristo Nazareti. Ninakuamuru labokusha, kwa jina la Yesu, toka, mwache, kwa jina la Yesu, toka, mwache, kwa jina la Yesu, mwache huru huyu, mwache huyu dada, mwache huyu mama, mwache huyu kijana, kwa jina la Yesu. Hakuumbwa katika hali hii, kwa jina la Yesu. Ameumbwa akiwa ni mzima, hakuumbwa akiwa mnyonge, hakuumbwa akiwa mdhaifu. Kwa jina la Yesu yeye ni mzima.
Tazama, kwa kupigwa kwake Yesu huyu ni mzima, kwa jina la Yesu Nazareti. Asante Mungu wa mbinguni, ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni Baba, kwa jina la Yesu Nazareti, ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa kaswende, ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa mapepo, kwa jina la Yesu vyote navitowesha kwa mamlaka ya Kristo Nazareti. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana, asante kwa kuwa Baba umepokea maombi haya na umeshamweka huru. Ni katika jina lako mtakatifu wa milele ninaomba na kushukuru, amen. Basi ndugu yangu, ukihitaji msaada zaidi unaweza ukapiga simu ambayo itapita hapo chini, au nitakutajia ili upate kuwasiliana zaidi, tupate kuwasiliana zaidi na mimi, upate kuwasiliana zaidi na watumishi katika kipindi hiki, ili Bwana apate kukuhudumia. Usiende katika hali ya udhaifu. Udhaifu Mungu haupendi. Basi wakati huu nakushukuru wewe ambaye umenipa muda huu mzuri. Nasema kwamba Mungu akubariki. Tutaonana tena kipindi kijacho kingine. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amen.